Imekaa namna gani, Mungu Jehova, bali wakati wa sasa, Mungu Jehova, kile tunachotambua moyoni mwetu, Mungu Jehova, ni kwamba wewe umesimama ndani yetu, Mungu Jehova. Mkono wako, Mungu Jehova, umesimama maishani mwetu, Mungu Jehova, hujatuachilia hata siku moja, Mungu Jehova. Thank you, Lord Jehovah Father, because you are glorious, Lord Jehovah Father. You are our wonderful at us, Lord Jehovah Father. You are our Redeemer, Lord Jehovah Father. You are the one who redeemed us, Lord Jehovah Father, from the life of sin, Lord Jehovah Father. You redeemed us, Lord Jehovah Father, from our sinful nature, Lord Jehovah Father.
Wastahili sifa Bwana, wastahili kutenda makuu katika maisha yetu.
You redeemed our life, Lord Jehovah Father, from our sinful nature, Lord Jehovah Father. Oh, Lord Jehovah Father, you are the rock of our salvation, Lord Jehovah Father.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wanastahili kuabudiwa katika maisha yetu Bwana.
You are the foundation of our lives, Lord Jehovah Father.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa lolote Bwana.
This morning, Lord Jehovah Father, we declare and we know, Lord Jehovah Father, that you have the rock of our salvation, Lord Jehovah Father.
Asante kwa maana tunakualika asubuhi ya leo Bwana, tunakualika katika maisha yetu.
Maisha yetu yamejengeka kwako, Mungu Jehova.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa katika maisha yetu.
Maisha ya waja wako yamejengeka kwako, Mungu Jehova. Sisi tegemeo letu ni wewe, Mungu Jehova.
Asante kwa maana ninasema unaweza Bwana.
Tegemeo la maisha yetu asubuhi ya leo ni wewe, Mungu Jehova.
Umetuwezesha Bwana, umetuwezesha Bwana katika maisha yetu Bwana.
Tegemeo yaliyo wako asubuhi ya leo ni wewe, Mungu Jehova. Tegemeo la maisha yetu ni wewe, Mungu Jehova.
Umetuwezesha katika maisha yetu Bwana.
Bila wewe sisi sio kitu, Mungu Jehova.
Umetuwezesha katika maisha yetu.
Without you, Lord Jehovah Father, we are nothing, Lord Jehovah Father. We are nothing without you, Lord Jehovah Father. We are nothing without your presence, Lord Jehovah Father. Tunatambua ya kwamba, Mungu Jehova, sisi ni bure bila wewe, Mungu Jehova.
Haya.
Kwa maana asubuhi ya leo, Mungu Jehova, tunakutukuza wewe, Mungu Jehova.
Haya.
Tunalitukuza jina lako, Mungu Jehova. Tunakuinua, Mungu Jehova, kwa maana wewe ni Mungu mwema, Mungu Jehova.
Oya. Unaweza kutenda katika maisha yangu.
You reign on high, Lord Jehovah Father. You reign in our lives, my Father, Lord Jehovah Father.
Oh Lord, have mercy on us, my Father.
You reign in the lives of your people, Lord Jehovah Father.
Have mercy, my Father.
You reign over everything, Lord Jehovah Father.
Have mercy on us, my Father.
You reign over every power of the earth, Lord Jehovah Father. You reign over everything, Lord Jehovah Father.
Haya. Wewe ni Mungu usiyeshindwa katika maisha yetu Bwana.
You are our God, Father, Lord Jehovah Father. You are Father of our lives, Lord Jehovah Father.
Tunakutegemea katika kila hali zetu Bwana.
You are, Lord Jehovah Father, comforting us, Lord Jehovah Father.
Tunakutegemea katika kila hali zetu Bwana.
Oh, Lord Jehovah Father, ni asante, Baba, ni asante.
Tunakutegemea katika kila hali zetu Bwana. Wewe ni Mungu usiyeshindwa Bwana. Wewe ni Mungu usiyeshindwa Bwana.
Wewe ni Baba Jehova, wewe ni mwaminifu Baba Jehova, wewe ni Mungu mtakatifu, Mungu Jehova, wewe ni Mungu ambaye unafaa ndani ya maisha yetu, Mungu Jehova, ndani ya maisha yetu asubuhi ya leo, Mungu Jehova, tunakutambua wewe, Mungu Jehova.
Nikujue zaidi Bwana, nikufahamu Yesu. Haya, nikujue zaidi, nikufahamu,
Wacha, Mungu Jehova, ukachukue nafasi yako ndani ya maisha yetu, Mungu Jehova, ukachukue nafasi yako ndani ya mioyo yetu, Mungu Jehova, ukachukue nafasi yako, Mungu Jehova, ndani ya maisha yetu, Mungu Jehova, ndani ya kanisa hili, Mungu Jehova, ukachukue nafasi, Mungu Jehova.
nikujue zaidi Bwana. Haya, kufahamu, nikujue zaidi Bwana, nikufahamu.
Take your place, Lord Jehovah Father, in us, Lord Jehovah Father.
Nahitaji nikakujue zaidi Bwana.
Dwell in our hearts, my Father, Lord Jehovah Father.
Nahitaji nikakufahamu zaidi Bwana.
Dwell in our lives, Lord Jehovah Father.
Nahitaji nikakujue zaidi Bwana.
Dwell among us, Lord Jehovah Father.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa Bwana.
Dwell in our hearts, Lord Jehovah Father.
Ai.
Because you are the foundation of our lives, Lord Jehovah Father.
Oya, ya, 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 ya.
Because you are the foundation of our lives, Lord Jehovah Father.
Tunahitaji tukakujue katika familia zetu Bwana.
Oh, Lord, our Father, Lord Jehovah Father.
Tunahitaji tukakujue katika maisha yetu Bwana.
That your name this
Tunahitaji tukakujue katika maisha yetu Bwana.
Father, hatuna mwingine bila wewe, Mungu Jehova.
Hai.
Hatuna mwingine kando yako, Mungu Jehova.
Haya.
Hatuna mwingine kando yako, Mungu Jehova.
Haya, haya, haya.
Asubuhi ya leo, Mungu Jehova, tunatangaza ya kwamba ni wewe
Nikujue Bwana,
asubuhi ya leo, Mungu Jehova, twatangaza ya kwamba uenda
nikufahamu Bwana.
wakati wa sasa, Mungu Jehova, wacha Mungu
Haya, nikujue zaidi Bwana, nikufahamu.
wacha leo likasikie, Mungu Jehova, ya kwamba ni wewe tu peke yake, Mungu Jehova, ni wewe peke yake ndani ya maisha
Nahitaji nikakujue zaidi.
naye, Mungu Jehova. You are all that we have, Lord Jehovah Father.
Haya, tukujue Bwana,
You are all that we have, Lord Jehovah Father. We have nothing but Jehovah Father.
nikujue zaidi Bwana, nikufahamu,
We have no other God besides you. Wala huruma, Baba yangu, asubuhi ya leo, Mungu Jehova.
nikujue zaidi,
Umejawa na rehema asubuhi ya leo, Baba yangu Jehova.
nikufahamu Yesu,
Umejawa na huruma, Mungu Jehova. Huruma zako ndizo zimetufikisha mara hapa, Mungu Jehova.
nikujue zaidi,
Huruma zako ndizo zimetufikisha mara hapa, Mungu Jehova.
nikufahamu.
Bila huruma zako hatungefika mara hapa, Mungu Jehova.
Nahitaji nikakujue Bwana, tunahitaji tukakujue Bwana, tunakutegemea Bwana.
Asubuhi ya leo, Mungu Jehova, twatambua kwamba ni wewe, Mungu Jehova. Twatambua kwamba imegharimu mkono wako, Mungu Jehova. Twatambua kwamba imegharimu mkono wako, Mungu Jehova. Your hand has been with us, Lord Jehovah.
On us, my Father.
Mkono wako umejua kiwe kwa maisha yetu, Mungu Jehova.
Use us today, my Father.
Asante Baba yangu Jehova.
Haya, nitumie Bwana.
Lord Jehovah.
Kuwa kama wewe una nguvu namna hii, sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona kama wewe haya una nguvu namna hii, sijaona kama wewe una nguvu namna hii.
Sijaona kama wewe unaweza namna hii Baba, Baba. Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. Sijaona kama wewe unaweza namna hii Baba. Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. Sijapata kama wewe una nguvu namna hii Baba. Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. Sijaona. Inua sauti yako useme, Baba, Baba, sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Oh, Baba, sijaona, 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 sijaona. Sema unastahili, unastahili Bwana wa mabwana. Yera mana senia dana na manena. Unastahili, oh, unastahili Baba, wewe ni unastahili kuabudiwa Baba. Yewe Yesu. Come on, raise a sound of worship in the house of the Lord this morning. Ah, unastahili, hakuna wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe peke yako Bwana wa mabwana. Yes, ayana manesha. Yeah. Oh, tunasema unastahili, unastahili kuabudiwa Bwana. Oh Jesus. Oh Jesus. Era mana kosha na na na. Yeah. Oh, unastahili wewe. Tunainua mikono yetu tukisema unastahili kuabudiwa Baba, Baba. Yes, ayana manesha lianana.
Tunapozidi kumwambia Mungu ya kwamba anastahili, wacha kwa sababu amekuwa mwaminifu ndani ya maisha yetu, Mwa Jehova, tukachukue nafasi tukamwombe Mungu huruma, Mwa Jehova, kwa sababu tumeenda kinyume na mapenzi yake.
Unastahili, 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 unastahili,
Amezidi kuwa mwaminifu ndani ya maisha yetu, lakini sisi tumefukua ahadi zake, lakini sisi tumeenda kinyume na mapenzi yake, lakini sisi tumetenda yale ambayo hayastahili.
unastahili. Oh, ah, ane,
Amekuwa mwaminifu kwetu Hakuna yeyote ambaye hajatenda dhambi, kwa maana sisi sote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Nainua kama wewe
This moment, Lord Jehovah Father, we may take it, Lord, to call upon the mercies of God upon our life.
mwenye huruma kama wewe.
May we take this moment to take call upon the mercies of God upon our life. Wacha tukatazamie maisha yetu.
Ane
Let us rethink of our lives. Let us rethink of our ways. Let us rethink of the way we have been before the eyes of the Lord and come back unto him. Tumrudie yeye wakati wa sasa, tumrudie yeye wakati wa sasa, ya kwamba tukakubalike machoni pake, ya kwamba tunapozidi kumwabudu tukapa maabudu yetu yakakubalike machoni pake, ya kwamba tunapozidi kumwinua tukakubalike machoni pake. Ask for forgiveness before the eyes of the Lord this morning. Ask for forgiveness of your sins before the eyes of the Lord this morning, kwa sababu pengine umeenda kinyume na mapenzi yake, umejichanganya katika wiki hii, umeenda kufanya mambo ambayo hayastahili. Wakati wa sasa mrudie Muumba wako. Huyu ni Mungu mwaminifu, huyu ni Mungu ambaye hawezi kuachilia, huyu ni Mungu ambaye anasikia kilio chake, anataka kuona ndani ya moyo wako.
Tusamehe Baba.
Unamaanisha kweli unataka kumrudia wewe, unamaanisha kweli unamfahamu yeye, unamaanisha kweli unamhitaji yeye. Asubuhi ya leo tamania Mungu ndani ya maisha yako. Asubuhi ya leo tamania nguvu za Mungu ndani ya maisha yako. Asubuhi ya leo tamania Mungu ndani ya maisha yako.
Jehovah Lord,
Oh Lord Jehovah Father, have mercy upon our lives, oh Jehovah Father. Have mercy upon our lives, oh Jehovah Father. We have done filthy things before your presence, Lord Jehovah Father.
Tawala ndani yetu Bwana, tawala ndani yetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
We have gone out of your ways, Lord Jehovah Father.
Baba, tunahitaji nguvu zako Bwana, tunahitaji utukufu wako Bwana, katika jina lake Yesu Kristo.
Njia zetu zimekuwa njia mbovu, Mungu Jehova. Tumeondoka katika njia zako, Mungu Jehova.
Hapa maombi Lord, oh Lord, riba ziga dosi kabazida labayanda radosi katia rabasia.
Tumeondoka katika njia zako, Mungu Jehova. Tukazifuata njia zetu, Baba yangu Jehova. Wakati wa sasa, Mungu Jehova, nakuja kwetu kwa kunyenyekea ndani ya nafsi zetu, Baba Jehova.
In the name of Jesus Christ, oh Lord, razuka bazika rabasaya.
Tunanyenyekea ndani ya mioyo zetu, Mungu Jehova, tukiomba Mungu wangu Jehova, ukatusamehe makosa yetu, Mungu Jehova,
Oh my God, my God, my God, oh my God, my God, my God, tawala asubuhi ya leo, tawala asubuhi
Jesus,
ukatusamehe makosa yetu, Mungu Jehova,
ya leo, tawala asubuhi ya leo.
Jesus,
tusamehe makosa yetu, Mungu Jehova, tusamehe makosa yetu, Mungu Jehova.
Overcome now, oh my God, overcome Jehovah Father,
Wacha
Jesus,
overcome our Father,
tukakubalike machoni pako asubuhi ya leo,
Elohim,
oh God, tawala Bwana
wacha tukakubalike machoni pako wakati wa
Adonai,
madosa
sasa, Mungu Jehova. Restore us unto you, Lord Jehovah Father.
in the name of Jesus Christ,
Restore us
Jesus,
Lord, Baba, kirao kutawala iliyejengwa Bwana, Baba, siku ya leo tumekuja kwako
unto your ways, my Lord Jehovah Father. Restore us unto your ways, my Lord Jehovah Father. This morning, Lord Jehovah Father, we
Jesus,
Bwana, zipomoke leo, zipomoke Bwana, katika jina la Yesu,
desire you in our lives, Lord Jehovah Father. We desire your presence in our lives, Lord Jehovah Father.
Jesus,
We desire your presence in our lives, my Father.
zipomoke Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
We desire your presence in our lives, Lord Jehovah Father.
Ribaziga dosa bazika basaya,
Jesus,
Tumefahamu ya kwamba Mungu Jehova, tumeondoka katika njia zako, Mungu Jehova.
raduka dosi katina rabasa. Oh my God, oh my God, King of God, hakuna mwingine Bwana
Ondoa, Mungu Jehova, uso wako maishani mwetu, Mungu
Jesus,
aliye juu kama wewe, hakuna mwingine Mfalme aliye chini na juu kama mfalme watakatifu, hakuna mwingine Bwana aliye chini na
Jehova. Ondoa uso wako maishani mwetu, Mungu Jehova. Asubuhi ya leo, Mungu Jehova, ninaja kwako katika mbele zako, Mungu Jehova.
Jesus.
juu kama wewe Jehova Jesi.
Tunanyenyekea, Mungu Jehova, tunanyenyekea chini ya kiti chako cha enzi, Mungu
Pokea sifa yangu leo, pokea sifa
At the
Jehova.
yangu Bwana,
mention of the
Tukiomba Baba
katika
name of
yangu
jina la Yesu
Jesus,
ukaturehemu, Mungu Jehova.
Kristo. Oh my King of glory,
Tukiomba Mungu wetu ukaturehemu,
every knee must bow
Lord of God,
Baba.
and
Tukiomba Mungu
tawala
every
wetu
ribadosa
tongue must
ukaturehemu.
da
confess.
Wacha Baba akakurehemu, wacha Baba akakurehemu,
radosi katada rabasia, razuka
We
Baba.
bazika bataya,
confess.
Asubuhi ya leo, Mungu Jehova, kumbuka kwamba kuna Mungu, kumbuka kwamba kuna Mungu, na Mungu
radoya bayanda rabasia. In the name of Jesus Christ, Lord.
Our minds, Lord Jehovah Father.
Faraja ambayo Baba binadamu hawezi asubuhi ya leo.
But this moment, Lord
Nikiwa nimechoka,
Baba, unaponya wagonjwa ambayo Baba binadamu hawezi ponya katika maisha yetu, Mfalme.
My Father, transform us now, Jehovah Father. We desire for transformation, Lord Jehovah Father. Transform us from our sinful life.
hakuna
Transform us from our sinful life, my Father.
kama wewe,
Transform us and from our sinful life, Lord Jehovah Father. Wacha tukatembee katika roho.
hakuna Mungu kama wewe,
Asante Jehova. Asante Mungu Jehova.
hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Sema hakuna, hakuna. Yeah. Oh, lift your voice and say, hakuna kama Yesu, hakuna. Yeah. Hakuna kama Yesu, kama Yesu, hakuna. Come on, we declare him prophetically. Ah, hakuna duniani na mbinguni tunasema yeah. Yeah. Jehovah, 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 Jehovah. Somebody sing Jehovah, Jehovah. Declare Jehovah, Jehovah. Call upon the name of Jesus, Jehovah, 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 Jehovah. Oh, we can sit there in the presence of the Lord. Ah, Jehovah. Call the name of Jesus prophetically. Oh, Rapena Maseniana Jehovah. His name is Jehovah, Jehovah. Somebody call the name of Jesus once again. Jesus, Jesus. Hey, we call your name Jehovah. Somebody soak in his presence. Give him worship this morning. Hey, Jehovah. You can intensify, intensify, intensify. Ah, Jehovah, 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 Jehovah.
It is another moment that I desire that we go before the presence of God. We should desire to be obedient before the eyes of the Lord. Many times things have happened in our life. Many times we have seen things happen in our life. Tumepitia hali ngumu, tumepitia hali ambazo ni za kuaibisha.
Maadui wetu wameinuka juu ya maisha yetu, tumepitwa, tumegongwa na magonjwa, maadui wametupiga. Na jambo moja nalofahamu asubuhi ya leo ni kwamba tumepotoka katika njia za Mungu, ni kwamba hatufuati njia za Mungu. Asubuhi ya leo, it is a call to the obedience of the ways of the Lord. It is a call to the obedience of the word of the Lord.
Yes, Lord.
Tunalisoma neno la Mungu, lakini hatufuati neno lake. Tunafuata njia zetu, tunafuata zile njia ambazo tunaona ni njema maishani mwetu. Tunafuata zile njia ambazo tunaona ya kwamba zinatufaa maishani mwetu. This morning I pray that every soul, every man, every person, you're gonna desire to delight in the ways of the Lord. May you delight in the ways of the Lord. May we be obedient in the ways of the Lord. May we obey the word of the Lord. Kwa sababu pale tunaenda kinyume chake, Mungu naye atatuachilia. Mungu naye ataruhusu haya yote yatupate. Mungu ataruhusu haya ya magonjwa yote yatupate.
Yes.
Mara mingi tumezidi kuomba, lakini hatujaona majibu ya maombi yetu.
In the name of Jesus, Lord.
Tumeomba lakini hatujibiwi maombi yetu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ndio unaweza Bwana, wewe ndio unatenda Bwana, tena mfalme wa ajabu.
Tumeomba lakini maombi yetu hayafiki. Tumeomba lakini hatuoni kama kuna badiliko.
Hata kama wadui wanatuharakisha Bwana, Biblia inasema ya kwamba when the enemies will attack us, Jehovah Lord, oh my Father Lord, you will guide us, oh Lord, you will protect us, oh Lord.
Suluhisho liko mara hapa asubuhi ya leo. Suluhisho liko mara hapa asubuhi ya leo. Mungu anakuita wewe mja wake, wacha ukamrudie yeye, wacha ukamwamini yeye, wacha ukafuate njia zake. Delight yourself in the ways of the Lord.
This morning, Jehovah Lord, protect us with our enemies, protect us, Jehovah Lord, in the name of Jesus Christ, oh Lord.
Delight yourself in the ways of the Lord. Mungu anatamania kwamba tukapate njia zake. Mungu anatamania kwamba tukapate njia zake.
Ribasika dosa. Oh my Father Lord, we need your protection, oh my Father.
Haya yote ambayo tunapitia ni kwa muda tu.
Baba, tutembee katika nuru zako Bwana. Baba, tutembee katika njia zako Bwana.
Lakini Mungu alisema ya kwamba wakati ambapo mtakapomrudia yeye, wakati ambapo mtakapoliitia jina lake, wakati ambapo mtakapomwogopa yeye, wakati ambapo mtakapoheshimu jina lake, wakati ambapo mtakapoheshimu neno lake, huyu Mungu wa mbinguni atawasikia.
Baba, utulinde mfalme wa ajabu, hata tunapotembea Bwana, wacha tutembee Mfalme in your will, in the name of Jesus Christ, oh Lord. Sababu Bwana, there is no one, Jehovah Lord, that can protect us, oh my Father.
Huyu Mungu wa mbinguni atasikia maombi yenu. Huyu Mungu atasikia vilio vyenu.
Rikasika radosika papapia kaso ribayanda rabasira rasaya.
Huyu Mungu anasikia vilio vyenu. Asubuhi ya leo Mungu yuko mahali hapa, yupo radhi kukusikia wewe.
In the name of Jesus Christ, oh Lord, the power of the Holy Ghost, oh my Father Lord, you will walk with us everything, Jehovah Lord, in our life, Jehovah Lord, you will protect us, oh Lord, you will be with us, oh Lord, in the name of Jesus Christ, oh Lord, even our plans, oh Lord.
Neno ambalo unahitajika kufanya ni kufuata njia zake, ni kumheshimu yeye, ni kumfuata yeye Mungu kwamba akaturehemu. Wacha tukaombe Mungu ya kwamba tukapate njia zake. Thank you, Lord Jehovah Father. We glorify your name this morning, Lord Jehovah Father.
In the name of Jesus Christ, oh Lord.
Twakuja machoni pako Mungu Jehova.
Baba, tunapokea sifa, pokea sifa zako Bwana, pokea sifa zako Bwana, pokea utukufu Bwana, as you walk with us, oh Lord, by our power in the spiritual realm, in the name of Jesus Christ, oh Lord.
Tukikiri ya kwamba Mungu Jehova, we have disobeyed your voice, Lord Jehovah Father. We have disobeyed your commands, Lord Jehovah Father. We have disobeyed your word, Lord Jehovah Father. We have gone completely opposite of your word. We have gone completely opposite of your word. We have gone completely opposite of your ways, Lord Jehovah Father.
Ribasika zoribasaya, razuka basika rabasaya.
But this morning, Lord Jehovah Father, we rise up, Lord Jehovah Father, tukirudi kwako Mungu Jehova.
Baba tawala Bwana, bring a new language into our times, Jehovah Lord. Bring a new language, oh my Father, that we can praise your name, that we can worship your name.
Tunarudi kwako asubuhi ya leo Mungu Jehova. Tunarudi machoni pako Mungu Jehova.
Baba, na utupe nguvu mpya Bwana.
Tukuomba kwamba ukatupee suluhisho, ukapeane suluhisho ndani ya maisha yetu, ukapeane suluhisho kwa yote ambayo yametuvunja moyo, ukapeane kwa suluhisho kwamba yote yamekaa magumu machoni petu Mungu Jehova.
We worship you, oh my Father. We glad before you, oh God. Katika jina la Yesu Kristo, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, power in the name of Jesus Christ, oh Lord.
Mengi tunaona kwamba hatua ilipita, magonjwa yamekuwa mengi Mungu Jehova, magonjwa yameinuka ndani ya jamii zetu, magonjwa yameinuka ndani ya mili zetu, Jehova, na magonjwa yameinuka Mungu Jehova.
I will decree and I declare that the people of the church of our Lord, I will be and declare, Lord, that our all people, oh Lord, in this church of our Lord, they will prosper, they will succeed in their activity, they will succeed in their activity, in the name of Jesus, oh Lord.
Lakini Mungu ulisema ya kwamba tutakaporudia wewe Mungu Jehova, tutakapokufahamu wewe Mungu Jehova, tutakaporudia njia zako Mungu Jehova, na tujue kwamba wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mwaminifu, utaondoa magonjwa yote kwenye dunia Mungu Jehova.
We thank you, Jehovah Lord. Oh my God, my God, my God, my God.
We humble before your presence, Lord Jehovah Father. This morning, Lord Jehovah Father, it is our desire, Lord Jehovah Father, that we're gonna delight in your ways, Lord Jehovah Father, that we're gonna delight in your word, Lord Jehovah Father, that we're gonna delight in your instruction, Lord Jehovah Father.
In the name of Jesus Christ, Lord, uwepo wako Bwana, nguvu yako Bwana itawale mfalme, itawale ndani yetu, ifanye kazi ndani yetu, hata katika manyumba zetu Bwana.
Wacha Mungu Jehova tukakuogope wewe Mungu Jehova. Wacha tukapate kukuheshimu Baba yangu Jehova.
Baba, wacha nguvu yako itawale, protection zako Jehovah Lord, healing power zako Jehovah Lord, katika manyumba zetu Bwana, katika uzima wetu Bwana, katika nchi yetu Bwana.
Ndani ya maisha yetu wacha tukakuheshimu Mungu Jehova. Tukaliheshimu jina lako Mungu Jehova. Tukaheshimu nguvu zako Mungu Jehova. Tukakuheshimu wewe Mungu Jehova.
Baba, wacha nguvu zako, wacha utakatifu wako Bwana.
Tukakuheshimu Mungu wangu Jehova. Asubuhi ya leo Mungu Jehova, naomba kwamba ukafungue mbingu Mungu Jehova.
Oh my Father and my God, the Bible says, Jehovah Lord, in Proverbs, oh Father, Proverbs 9 verse 10, the Bible says, Jehovah Father, that wisdom, Jehovah Lord, that will bring, oh God, into our life in the name of Jesus Christ, Lord.
Vilio vyetu Mungu Jehova, maombi ambayo tumeomba kwa muda Mungu Jehova, bila kujibiwa Mungu Jehova, bila kupata majibu Mungu Jehova. Asubuhi ya leo Mungu Jehova, majibu yakapatikane Mungu Jehova, majibu yakapatikane Mungu Jehova, kwa maana tumerudi kwako na kukuheshimu wewe Mungu Jehova.
Ribazika ribazana rabazia rabayanda rabakaya radote kabasika rabasia ribazanda rabakanda rabasia.
Ulisema ya kwamba tutakapokuheshimu wewe Mungu wa Jehova, unatusikia Mungu Jehova, utatujibu maombi yetu Mungu Jehova, utaturehemu Baba yangu Jehova, wakati wa sasa Mungu Jehova.
In the name of Jesus Christ, Lord. Oh my God, the power.
Oh, ukaturehemu Baba yangu Jehova, ukaturehemu Muumba wako Jehova, ukaturehemu Baba yetu Jehova, uturehemu Baba yangu Jehova, wacha kwa suluhisho ndani ya maisha yetu Mungu Jehova.
Ni Mungu mwenyezi, hakuna mwingine kama wewe Mfalme mwema, hakuna mwingine kama wewe Mfalme wa ajabu, katika jina
Thank you, Lord Jehovah Father. We delight in you this morning, Lord Jehovah Father. We delight in your ways this morning, Lord Jehovah Father. Let us yield, Lord Jehovah Father, unto your voice, Lord Jehovah Father. Utusaidie Mungu Jehova, tukasikia sauti yako Mungu Jehova na kuiheshimu. Asubuhi ya leo tukaheshimu sauti ya Mungu. Asubuhi ya leo tukapanie kusikia sauti ya Mungu. Asubuhi ya leo tukapanie kusikia ni nini Mungu amepanga juu ya maisha yetu. Asubuhi ya leo tukapanie kusikia ni nini Mungu amepanga juu ya maisha yetu, kwa sababu neno lake lasema kama vile mvua itokapo juu mbinguni ikianguka chini duniani, ndivyo hivyo neno lake halitakosa kazi ndani ya maisha yake. Neno lake asubuhi ya leo, mja wangu, dada yangu, ndugu yangu, neno lake asubuhi ya leo litatenda ndani ya maisha yako. Neno lako, neno la Mungu ndani ya maisha yako litadhihirika, na kweli ile yote ambayo umekuwa ukipitia, yale magumu yote ambayo yamekusonga, yale magumu yote ambayo umeyapitia, Mungu yupo radhi kutusikia. Mungu wetu yupo radhi kutusikia. Mungu wetu yuko radhi kutujibu maombi yetu asubuhi ya leo. Jua ya kwamba ndani ya moyo wake, ndani ya moyo wako, ya kwamba Mungu ni mmoja, na kwamba tunapomtumikia huyu Mungu, huyu Mungu hawezi tuacha, huyu Mungu hawezi tuachilia. Asante Jehova. Delight in you, Lord Jehovah Father. Thank you, Lord Jehovah Father, you are glorious.
Jesus, Jesus, Jesus,
Oh Lord Jehovah Father, Atoja we Mango Jehovah, Baba tufungue Mango Jehovah, Baba tufungue Jehova, fungue Mango Jehova, fungua ya maisha yetu Mango Jehova, tuweke huru we pumzi zako Jehova, tuweke huru Mango Jehova.
shujaa wa msalaba, umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu,
Oh Lord Jehovah Father, set us free, Lord Jehovah, set us free, Lord Jehovah Father, set us free, Lord Jehovah,
shujaa wa msalaba, umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu, shujaa wa msalaba, umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu, shujaa wa msalaba, umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu.
set us free.
Shujaa wa msalaba, umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu. Sema shujaa, shujaa wa msalaba, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, wacha ewe Mungu. Sema shujaa, yeye ni shujaa wa msalaba, ameinuliwa juu. Acha nikuabudu Bwana. Sema shujaa, wacha nikusifu.
Shujaa, ulishinda vita ewe Yesu. Acha nikuabudu. Uweponi mwako nikae Bwana, uweponi mwako nikae Bwana, milele nikae uweponi mwako, milele nikae uweponi mwako. Nisaidie kusema uweponi mwako nikae Bwana, uweponi mwako nikae, sema milele milele nikae uweponi milele, haya nikae uweponi milele milele nikae uweponi milele nikae uweponi, nisipate cha kunitoa uweponi mwako. Jesus, thank you Holy Ghost. Thank you Holy Ghost. Thank you Holy Ghost.
The Bible in the book of Philippians chapter 4 verse 6 to 7. And the Bible says, don't worry about anything. Instead, pray about everything. Tell God what you need and thank Him for all He has done. Then you will experience God's peace, which exceeds anything we can understand. His peace will guard your hearts and minds as you live in Christ Jesus. This morning, maybe you have a need. Kuna kile kitu ambacho kimekusumbua kwa muda mrefu. Kuna lile jambo ambalo limekusumbua kwa muda mrefu. Kuna lile jambo ambalo limekukosesha amani kwa muda mrefu. Kuna lile jambo ambalo limekukosesha usingizi kwa muda mrefu. Asubuhi ya leo Mungu anatukumbusha katika neno lake ya kwamba tusikuwe na wasiwasi juu ya yote, tusikuwe na hofu juu ya jambo lolote, lakini kwa kila jambo tumuombe yeye kwa kumshukuru yeye, naye Mungu anatusikia na atatujibu. Sijui ni jambo gani ambalo umepitia kwa muda mrefu, sijui ni jambo gani ambalo hilo limekukosesha amani, sijui ni jambo gani ile ambalo limeumiza moyo wako kwa muda mrefu. Asubuhi ya leo Mungu yupo hapa na hapo radhi kusikia kilio chake, hapo radhi kukusikia wewe, hapo radhi kukukomboa wewe. Wacha ukachukue nafasi. Chukua nafasi hii, kile ambacho, let our request be made to known unto God. I don't know what your request is. I don't know what your need is. But this morning, the presence of God is here. And God is ready to hear unto us. And God is ready to answer our prayers. And God is ready to comfort us. And God is ready to wipe our tears. I know, Lord Jehovah Father, that this morning, yule ambaye amekuja amefungwa, yule ambaye amekuja ame mzigo mkubwa ndani ya moyo wake, asubuhi ya leo anakombolewa kwa sababu uwepo wa Mungu uko hapa, kwa sababu Mungu yuko mara hapa. Sasa chukua nafasi hii, ndugu yangu, dadangu, enda mbele za Mungu, mkabidhi Mungu mahitaji yako, mkabidhi Mungu mahitaji yako. Sijui ni nini hicho unapitia, sijui ni nini hicho kimekufunga kwa muda mrefu, sijui ni tamanio gani umekuwa nalo kwa Mungu, Sijui ni nini hicho umetamani Mungu akakutendee. Sijui ni jambo gani umetamani Mungu akakukomboe. Mungu wetu ni Mungu mwenye radhi. Mungu wetu ni Mungu ambaye anaweza tukomboa. Mungu wetu ni Mungu ambaye ni mwenye uweza. Hakuna lile ambalo linaweza mshinda Mungu. Pengine kwa binadamu umeona kwamba umeshindwa. Pengine umekosa majibu yako kwa binadamu. Pengine umetafuta kila uchao, ukitafuta majibu ya maisha yako, ukitafuta majibu ya maswali yako. Asubuhi ya leo kunaye Mungu ambaye ameinuliwa. Kunaye Yesu ambaye ameinuliwa pale msalabani. Neno la Mungu lasema ya kwamba alipoinua yote yaliisha, ya kwamba alipoinua pale yote yaliisha. Hakuna haja uendelee kusumbukana na hilo jambo. Hakuna haja uendelee kuteswa na mwovu shetani. Hakuna haja uendelee kuteswa na mwovu. Hakuna haja uendelee kuteswa na hiyo dhambi. Hakuna haja uendelee kuteswa na hilo jambo. Mungu yuko hapa, napo radhi kutujibu maombi yetu, napo radhi kutukomboa kwa yote. Wow, Lord Jehovah Father, we glorify your name this morning, Lord Jehovah Father. We glorify your holy name this morning, Lord Jehovah Father. I want to say, Lord Jehovah Father, that in everything, Lord Jehovah Father, let our request be made known unto you. This morning, as we approach your throne of grace, Lord Jehovah Father, we approach it with confidence in our hearts. We approach it with confidence in our hearts, believing, Lord Jehovah Father, you're going to do it for us. Believing, Lord Jehovah Father, that you're going to redeem it for our life. Wacha Mungu wangu Jehova ukatutendee ndani ya maisha yetu. Wacha Mungu wangu Jehova ukatutendee ndani ya maisha. Mengine Mungu Jehova tumetaabika kwa muda mrefu, tumetafuta majibu kwa muda mrefu, tumetafuta majibu kwa muda mrefu. Asubuhi ya leo Mungu Jehova ukatukomboe. Asubuhi ya leo kwa Mungu Jehova ukatupumzishe. Neno lako lasema ya kwamba tuje sote ambao tumebeba mizigo mizito, wewe Mungu utatupumzisha. Asubuhi ya leo ukapate kupumzisha watu wako. Asubuhi ya leo ukapate kupumzisha watu wako wamebeba mizigo kwa muda mrefu. Asubuhi ya leo wacha ukapate kuwapumzisha. You have said in your words, Lord Jehovah Father, let us come unto you, Lord Jehovah Father, and carry your yoke, Lord Jehovah Father, because your yoke, Lord Jehovah Father, is easy, Lord Jehovah Father. Ukuondolee Mungu Jehova uzito huu ndani ya maisha yetu, ukatuondolee uzito huu ndani ya nafsi zetu, Mungu Jehova. Do not let us to be anxious about anything, Lord Jehovah Father. Tusikuwe Mungu Jehova na wasiwasi juu ya jambo lolote, kwa sababu nafahamu asubuhi ya leo ya kwamba wewe ni Mungu mweza na kuna lile ambalo linaweza kushinda wewe Mungu Jehova. Ni lipi lile ambalo linaweza kushinda Mungu wetu Mungu Jehova? Ni jambo gani Mungu Jehova gumu machoni pako? Ni jambo gani ambalo hauwezi kulifanya wewe Mungu wangu Jehova? Ni ugonjwa gani ambao Mungu wangu Jehova ukawezi ukatibu? Ni ugonjwa gani huo Mungu Jehova hauwezi ukatutibu asubuhi ya leo? Asubuhi ya leo niko Mungu Jehova na imani ndani yako Mungu Jehova ya kwamba wewe unafanya yote Mungu Jehova, ya kwamba wewe unatenda yote Mungu Jehova. Hakuna lile linaweza kushinda Mungu wako Jehova. Yule ambaye amesumbuliwa na ugonjwa kwa muda mrefu, yule ambaye ametembea, kuna yule Mungu Jehova ametembea hospitali tofauti tofauti Mungu Jehova, akitafuta uponyaji hajapata, akitafuta uponyaji hajapata. Asubuhi ya leo Mungu Jehova, tunainama machoni pako Mungu Jehova, tunanyenyekea kwako Mungu Jehova, tukiomba uponyaji juu ya maisha waja wako Mungu Jehova, tukiomba uponyaji ya maisha waja wako Mungu Jehova.
Every plant, Jehovah Lord, that plant evangelism, Jehovah Lord. Baba, wacha mpango zako Jehovah Bwana itawale katika jina la Yesu Kristo. Every plant, Jehovah Lord, Tanzania zote zako Bwana, na village yetu Bwana, wacha Baba, tumeweka katika mikononi mwako Baba, tumeweka katika mikononi mwako.
Tuweke huru Mungu Jehova, tuweke huru Mungu Jehova. Hatuwezi tukutumikia wewe Mungu Jehova na tuzidi kufungwa na dunia. Hatuwezi kutumikia wewe Mungu wangu Jehova, tuzidi kufungwa na dunia Mungu Jehova.
Tawala Bwana, Bwana wa majeshi, jina lako ndilo jina, hakuna jina lingine kama wewe Baba.
Hatuwezi litia jina lako asubuhi ya leo Mungu Jehova na tuzidi kufungwa na dunia, na tuzidi kufungwa na mwovu shetani, na tuzidi kufungwa na mwovu shetani.
Kila mpangilio zote Bwana tunaleta katika mkononi mwako, kila mpangilio yote Bwana tunaleta katika madhabahu yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Oh Lord Jehovah Father, you have the power, Lord Jehovah Father, the power to break everything, Lord Jehovah Father, the power to break everything in our life, Lord Jehovah Father, everything, Lord Jehovah Father.
Oh my Father Lord, tawala Bwana, tawale mfalme, tawale Bwana, wewe ni kiongozi kuliko kiongozi yoyote, wewe ni kiongozi above all, my Father, in the name of Jesus.
Minyororo yote ya maisha Mungu Jehova, minyororo yote ya dhambi Mungu Jehova, minyororo yote ya shida Mungu Jehova, minyororo yote ya magonjwa Mungu Jehova. Asubuhi ya leo ukatufungue, asubuhi ya leo ukatufungue Baba yangu Jehova, asubuhi ya leo ukatufungue Mungu wangu Jehova, asubuhi ya leo ukatufungue Mungu Jehova. Break everything, Lord Jehovah Father. Break everything, Lord Jehovah Father.
The power of the Holy Ghost shall follow us this morning in the name of Jesus Christ, Lord.
Break everything, my Father. Break everything, Lord Jehovah Father. We believe in you, Lord Jehovah Father.
The power of the Holy Ghost shall follow us, Jehovah Lord, Show us mercy, O Lord, in the name of Jesus Christ, O Lord.
We believe in your mighty power. We believe in your power. You have the power to heal, Lord Jehovah Father. You have the power to restore, my Father.
Show us mercy this month, O Lord.
You have the power to restore us, Lord Jehovah Father.
Show us mercy this year, O Lord.
Restore us, Lord Jehovah Father, to the life of Jehovah Father.
Show us mercy today. Show us mercy and forever.
You called us unto, Lord Jehovah Father.
In the name of Jesus Christ, O Lord.
Kuna mahitaji Mama Jehova ambao ulituita tukaishi, Mama Jehova.
Oh, my Father and my God, I bless all ministers in this church, Jehovah Lord, with your blood, Jesus Christ, O Lord.
Asubuhi ya leo, Mama Jehova, let us live according to that life. Let us live according to
I bless them to this morning.
Yet
I bless them to this morning.
Oh Lord Jehovah Father, redeem us, Lord Jehovah Father.
I bless them, Jehovah Lord, with your name, O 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 Lord.
Redeem your people, Lord Jehovah Father. Pumzisha waja wako, Mama Jehova. Pumzisha waja wako, Mama Jehova. Mara hapa, Mama Jehova, tunapoinua sauti yako, Mama katika madhabahu haya, Mama Jehova, watu wako wanakombolewa katika madhabahu haya, Mama Jehova, waja wako wanakombolewa, Mama Jehova, waja wako wanapata uzima, waja wako wanapata amani, waja wakapata amani ndani ya maisha yao, waja wakapata amani ndani ya nafsi zao.
They will sit down. They will sit down. I command the power of the Holy Ghost to come down, to come down, to come down.
Asubuhi ya leo, Mama Jehova, tusilete kusumbuliwa na mwovu, tusilete kusumbuliwa na mwovu, Mama Jehova, ukamwenye Mama Jehova.
Oh my God, oh my God, you are working, oh Lord. We need your blessing abundantly, oh Lord.
Oh Lord Jehovah Father, the God who has love for your people, Lord Jehovah Father.
We need your blessing, prosperity, oh Lord, a blessing, oh God, abundantly, oh God, in the name of Jesus, oh Lord.
You have great love for your people, Lord Jehovah Father. Redeem us, my Father. Redeem us, my Father.
Oh my Father, Lord, all ministers, Jehovah Lord, that will be minister, oh Lord, in this altar today.
Grant us peace, Lord Jehovah Father. Grant us peace, Lord Jehovah Father. Grant us your peace, my Father. Grant us your peace, Lord Jehovah Father.
Oh my Father, Lord, we need your will to live with us, oh Lord.
Grant us your peace, Lord Jehovah Father. Grant us your peace, Master Father.
All devotees, oh Lord, that will lead us today.
Amani yako ikabubujike ndani ya nafsi zetu.
Oh my Father, Lord, Baba, tunakuhitaji.
Amani yako ikabubujike ndani ya nafsi zetu. Amani yako ikadhihirike ndani ya maisha yetu.
Tawala Bwana ndani ya maisha yao, tawala Bwana ndani ya kazi yao, katika jina la Yesu.
Oh, kwa Jehova Jehova, Jehova, ukatendwe ndani ya maisha yetu, Mama Jehova. Asante Yesu.
Ulinichagua kabla sijazaliwa, ulinichagua kabla sijakujua. Oh, kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki. Baraka zako ziwe na mimi, mapenzi yako yawe na mimi, na macho yako yawe na mimi, kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki. Baraka zako ziwe na mimi, mapenzi yako yawe na mimi, na macho yako yawe na mimi, kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki. Baraka zako, baraka zako, mapenzi yako, mapenzi yako yawe na mimi, na macho yako, na macho yako yawe na mimi, kwa mkono wako, kwa mkono wako kweli Macho yako
Macho yako yawe na mimi,
Yawe, oh, kwa mkono wako
kwa mkono wako
kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki.
Wakati wa sasa ningeomba kwamba ukatamanie ndani ya moyo wako ya kwamba mkono wa Mungu ukakue juu ya maisha yako, ya kwamba uwepo wa Mungu ukakue juu ya maisha yako, ya kwamba ukatembee ndani ya nguvu za Yesu Kristo, ya kwamba huyu Mungu akatembee na wewe. Kile nachoweza kuambia asubuhi ya leo, kuna manufaa kutembea na Mungu, kuna manufaa kutembea na huyu Yesu Kristo. Maisha yako yatabadilika kama utachukua jukumu la kutembea na Mungu. Naweza tamania wakati wa sasa tukaombe tu ya kwamba tukapate kutembea katika njia za Mungu. Tukaombe ya kwamba Mungu akakue ngao na nguzo ya maisha yetu. Let God to be the shade of your life. Let God to be a part of your life. Let God be a part of your life. Just pray unto God that he may walk with you, that he may walk with you, that he may be seen in your ways, that he may be seen in whatever thing you do. Ya kwamba katika kila jambo ufanyalo Mungu atadhihirika ndani ya maisha yako. Ya kwamba katika kila jambo Mungu ataonekana ndani ya maisha yako. Mungu acha akadhihirike maishani mwetu asubuhi ya leo. Wacha tukaombe ya kwamba mkono wake ukakuwa juu ya maisha yetu na kutukuza Mungu Jehova wakati wa sasa. Twaja mbele zako Mungu Jehova, tukukusihi Mungu Jehova ya kwamba uwepo wako ukakujue juu ya maisha yetu Mungu Jehova, ya kwamba nguvu zako zikakue juu ya maisha yetu Mungu Jehova, ya kwamba nguvu zako zikadhihirike ndani ya maisha yetu Mungu Jehova, kama vile ulivyotembea na wana Israeli Mungu Jehova kwenye lile jangwa Mungu Jehova, uliwatunza mchana na usiku Mungu Jehova. Nasi waja wako asubuhi ya leo Mungu Jehova tunanyenyekea machoni pako Mungu Jehova, tunanyenyekea uweponi mwako Jehova, tukiomba kwamba ukatembee na sisi Mungu Jehova, tukiomba kwamba ukatembee na sisi Mungu Jehova, tukiomba kwamba ukasimame na maisha yetu Mungu Jehova, tukiomba kwamba ukasimame na maisha yetu Mungu Jehova, kwa sababu Mungu ulituchagua Mungu Jehova, ukatukomboa kutoka kwenye dunia Mungu Jehova. Wacha maisha yetu Mungu Jehova yakakuwe na utofauti na wenye dunia Mungu Jehova, kwa maana we Mungu unaishi ndani yetu Mungu Jehova, kwa maana we Baba yangu unaishi ndani yetu Mungu Jehova. Wacha kuwe na utofauti Mungu Jehova kati ya maisha yetu Mungu Jehova na wale ambao wenye bado wako kwenye dunia Mungu Jehova. Neno lako lasema ya kwamba sisi tunatembea katika Roho Mtakatifu Mungu Jehova. Wacha matendo yetu Mungu Jehova yakadhihirishe ni kweli Roho Mtakatifu anaishi yetu Mungu Jehova. Wacha usemi wetu Mungu Jehova ukadhihirishe ni kweli Roho Mtakatifu anaishi maisha yetu ndani ya maisha yetu Mungu Jehova. Let us live, Lord Jehovah Father, in the Lord, in the ways, Lord Jehovah Father, that are worthy before your presence. Let us work, Lord Jehovah Father, in ways that are worthy before your presence, Lord Jehovah Father. Natamani ya kwamba tukaishi uweponi mwako Jehova. Natamani ya kwamba tukakae katika nguvu zako Mungu Jehova, tukakae ndani Mungu Jehova, ndani ya uwepo wako Mungu Jehova. Utakatufunike Mungu Jehova na damu ya mwanao Yesu Kristo Mungu Jehova. Tusiondoke Mungu Jehova uweponi mwako Jehova, tusiondoke uweponi mwako Mungu Jehova, bali kila uchao Mungu Jehova tukakukaribie wewe Mungu Jehova, bali kila uchao Mungu Jehova tukakukaribie wewe Mungu Jehova, bali kila uchao Mungu Jehova tukakujue zaidi na zaidi Mungu Jehova. Ni tamanio la kanisa lako asubuhi ya leo Mungu Jehova ya kwamba tukazidi kukujua zaidi ndani ya maisha yetu Mungu Jehova. May you be made known unto the lives of the people this morning, Lord Jehovah Father. May you be made known unto the lives of the people this morning, Lord Jehovah Father, in the ways, Lord Jehovah Father, that they have not knew before, Lord Jehovah Father. Wacha ukajulikane zaidi na zaidi Mungu Jehova. Tunapokufahamu Mungu Jehova, we know, Lord Jehovah Father, that we're gonna fear you and we're gonna walk in the fear and honor of your name. Thank you, Lord Jehovah Father. Ni asante Mungu Yesu.
Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, Tukuka jina Yesu.
Kwa wakati wa sasa tukatumie muda huu kulikumbuka kanisa letu. Tukaombe ya kwamba nguvu za Mungu zikadhihirike mahala hapa. Tukaombe ya kwamba kutakuwa na washirika ambao wanatii, ambao wanasikia sauti ya viongozi wao, watu ambao wanatii sheria. Waja tukaombe kwamba vyote ambavyo mipango ya kanisa hii tuikabidhi mikononi mwa Mungu, ya kwamba Mungu akatuwezeshe, kwa sababu kwa nguvu zetu hatuwezi, kwa sababu kwa akili zetu hatuwezi. Tunapoomba hivyo tukakumbuke viongozi wote, tuwakabidhi mikononi mwa Mungu, ya kwamba Mungu akawajalie hekima, akawajalie na maarifa jinsi ambavyo wataliongoza kanisa, jinsi ambavyo wataongoza waja wake katika njia za haki. Tunapomalizia ombi hilo, tunakumbuka mchungaji wetu pia tumkabidhi mikononi za Mungu, ya kwamba Mungu akamuonekanie, ya kwamba Mungu akafanye maisha yake kwa kuwa na urahisi anapozidi kulibeba kanisa hili kwenye mabega yake. Let us remember our church, everyone pray before the presence of the Lord.
We come again, oh dear Lord.
Oh Lord Jehovah Father, we glorify you at this moment, Lord Jehovah Father.
That you're here
Tunakushukuru Mungu Jehova kwa sababu ya kanisa letu Mungu Jehova.
Baba, tumekuja mbele zako tukiomba ya kwamba asante Bwana, umetubariki na kanisa hili Bwana.
Tunakushukuru kwa sababu ya washirika hawa Mungu Jehova.
Baba, ni asante Bwana kwa kanisa, Bwana, mfalme wa ajabu.
Tunakushukuru Mungu Jehova kwa sababu ya madhabahu haya Mungu Jehova.
Tukabidhi mikononi
Baba,
Wewe Mungu ulikuwa na sababu
mwako Mfalme.
umetubariki Bwana
mbona Mungu Jehova
Tuna washirika
katika hii, Mfalme watakatifu, umetubariki na altar like this, oh my Father.
ukatuunganisha pamoja Mungu Jehova. Na tutapokuja kwako Mungu Jehova ukatusaidie Mungu Jehova, tukakwe watu wa kutii sauti Mungu Jehova, tukakwe watu wa kufuata maagizo Mungu Jehova, tukakwe watu Mungu Jehova wa kufuata sheria Mungu Jehova, ya kwamba Mungu Jehova tunapoelekezwa Mungu Jehova tukakubali kuelekezwa Mungu Jehova, tusifukuru Mungu Jehova maneno na maadili Mungu Jehova ambayo yamewekwa ndani yetu Mungu Jehova.
Baba, tunatangaza hii kanisa katika mkononi mwako. Every leaders this church, Jehovah Lord, in the name of Jesus Bible says 52, Jehovah Lord, that everything, Jehovah Father, that we can tie was, oh my Father, as a living church, Jehovah Lord, oh my Father and my God, to this morning, Jehovah Lord, we decree and declare, Jehovah Father, that this church is belong to Jesus, in the name of Jesus Christ, Lord.
Baba yetu asubuhi ya leo Mungu Jehova, mara hapa nguvu zako zikadhihirike Mungu Jehova, mara hapa Mungu Jehova nguvu zako zikadhihirike Mungu Jehova.
Baba, tunatangaza uwepo wako juu ya hii kanisa Mfalme. Tunatangaza uwepo wako juu ya washirika wa hii kanisa Bwana.
Wakati wa sasa Mungu Jehova, na wakabidhi viongozi wote Mungu Jehova mikononi mwako.
Tunatangaza uwepo wako Mfalme wa ajabu. Baba, utuingie mahali hapa Mfalme watakatifu.
Naomba Mungu wangu Jehova kwamba ukawafunike na damu yako Mungu Jehova.
Kumbuka washirika wa this church, Jehovah Lord. The Bible says, Jehovah Lord, as we pray, Jehovah Lord, we can pray our leaders, Jehovah Lord.
Naomba kwamba Mungu Jehova nguvu zako zikakuwa juu ya maisha yao Mungu Jehova, kila mmoja Mungu Jehova katika sehemu ile Mungu Jehova ambayo umemweka kwamba kaongoze Mungu Jehova, naomba kwamba ukamjalie na hekima Mungu Jehova, naomba kwamba ukamjalie na maarifa Mungu Jehova, kwa sababu Mungu Jehova ulipotuchagua Mungu Jehova ulisema kwamba wewe ndiye Mungu Jehova utatuongoza Mungu Jehova, usituachilie Mungu Jehova, bali wewe ukaongoze ndani yetu Mungu Jehova, bali wewe ukaongoze ndani yetu Mungu Jehova, sio kwa akili zetu Mungu Jehova, bali kupitia nguvu zako Mungu Jehova, sio kwa akili zetu Mungu Jehova, bali kupitia nguvu zako Mungu Jehova.
Hata kwa wale Bwana mabwana wanatazama kule nje, mfalme wa ajabu, wacha tutazame Mfalme watakatifu, tukue ndani ya Yesu Kristo. Baba, tunatazama uso wako Mfalme, tunatazama uso wako Bwana. Baba, sababu umetubariki Mfalme, umetubariki na washirika mfalme wa ajabu, hata washirika wetu mfalme watakatifu tumejikabidhi katika mkononi mwako asubuhi kuwa leo Bwana, mahali popote wako Mfalme. Baba, tawala ndani yao mfalme wa ajabu, tawala katika maisha yao Bwana wa majeshi, tawala katika mabiashara zao Bwana, tawala katika business zao Bwana, katika jina la Yesu Kristo, hata makazi zao Bwana wa majeshi.
Wacha Mungu Jehova ukatujalie na maarifa yako Mungu Jehova. Instill to us, Lord Jehovah Father, your wisdom, Lord Jehovah Father. Every day, Lord Jehovah Father, instill unto us unto your wisdom, Lord Jehovah Father.
Baba, tunaomba ulinzi wako, protect them in the name of Jesus Christ, Lord.
Wakati wa sasa Mungu Jehova, nakumbuka mchungaji wetu Mungu Jehova, tunamkabidhi mikononi mwako Mungu Jehova, na kuomba Mungu Jehova ya kwamba hekima yako ikakuwa juu ya maisha yake Mungu Jehova, ya kwamba Mungu Jehova ukaendelee Mungu Jehova kupanua Mungu Jehova kwa malango Mungu Jehova, anapozidi Mungu Jehova kuifanya kazi yake Mungu Jehova, akapate kuwa na urahisi Mungu Jehova, akapate kuwa na urahisi Mungu Jehova.
Protect their properties, Jehovah Lord. Protect their business, Jehovah Father. Protect their activity, Jehovah Lord, in the name of Jesus Christ, Lord. My Father and my God, even all people, Jehovah Lord, lead us, oh my Father, in this church, Jehovah Lord. Baba, tumejikabidhi katika mkononi mwako Bwana. Baba, ulitupea good leaders, Jehovah Lord. The Bible says, Jehovah Father, that we should not pray, we not pray for our leaders.
Remove every resistance, Lord Jehovah Father, from our midst, Lord Jehovah Father.
Oh my Father and my God, all leaders, Jehovah Lord, in this altar, Jehovah Father, may give them grace, give them anointing power to call you, oh God, to do your work, oh my Father, to do your power, oh Lord, in the name of Jesus Christ, Lord.
Any spirit of resistance, Lord Jehovah Father, spirit of arrogance, Lord Jehovah Father, it has no place, Lord Jehovah Father, in our midst, Lord Jehovah Father. But we're going to move in one direction, Lord Jehovah Father. We're going to heed to the voice, Lord Jehovah Father, of our leaders, Lord Jehovah Father. We're going to heed, Lord Jehovah Father, to their instruction, Lord Jehovah Father.
Baba, katika viongozi ya vijana, katika viongozi ya watoto Bwana, tumejikabidhi katika mkononi mwako, hata ya wazee mfalme wa ajabu.
We're going to heed unto you, Lord Jehovah Father. Asante Mungu Jehova, utukurehemu Mungu Jehova kwa sababu ni mwema.
Na kunena nao mfalme wa wafalme.
Wewe ni mwema na wewe mtakatifu Mungu Jehova.
Tunakuja kuombea hata mchungaji wetu, tunamwombea neema na rehema zako, nguvu yako na upendo wako Mungu wetu, katika jina la Yesu.
Tunakuinua na Mungu Jehova na kukutukuza. Asante Jehova. Asante.
Shuka
Umeweka wimbo kinywani mwangu, unanizimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu na kuabudu na Manukato, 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 manukato.
Manukato.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante asubuhi ya leo. Baba, tunasema ni asante ndiposa umekuwa pamoja nasi. Baba, pokea sifa na utukufu Bwana kwa wale wameingia na kwa wale bado wako kwa njia, Mfalme. Baba, tulipomaliza hii maombi, Mfalme wa ajabu, tunaomba uwepo wako Mfalme ukuwe pamoja nasi hata tukiingia katika kipindi kingine, Mfalme watakatifu. Baba, tunaomba uwepo wako ukuwe pamoja nasi katika ibada yetu ya siku ya leo. Bwana, tumejabidhi katika mkononi mwako, upokee sifa zote na utukufu. Tulipoingia katika Bible study, wacha Bwana tukae na nguvu wako, ufungue masikio yetu Bwana kusikia mafundisho, Mfalme wa ajabu. Ni katika jina la Yesu Kristo Baba tumeomba na tumeamini.
Amen.
We can convene in the middle for Bible study.